Hello guys, hope mko fiti, mko poa. So it's Levyne hapa hivi. I think you know what's going on online, nini inaendelea sahi. Na some of you mmekuja kwa inbox yangu kuniambia like, "Levyne, mbona umenyamaza, you've not talked anything, hujaongea kitu yoyote." Si eti that sijaongea anything. Mi bado naendelea na uchunguzi wangu, bado naendelea na uchunguzi wangu, and I'm not taking this matter that lightly. And what I think I'll do, sitaki some of you mwanze kuni blame, sijui Levyne nini, no. Don't blame me because naendelea na uchunguzi wangu, and once I'll find that everything that I need iko in place, I'll have to do what I'll have to do. I'll have to do what I'll have to do. Kama saa hii I'm not that settled, kwa akili siko settled because for now ningekuwa hata mkiangalia I've taken like 10 days sijapostia loyalty test because in my channel I do loyalty test. It's because there's something ambayo inanisumbua. For now siko hapa hivi ku blame Angie B, siko hapa hivi ku blame Trish, but Brighton, I think kunyamaza hivyo si solution. I think you should talk something. You are my brother. You should talk something kuliko ukiona vitu zikihit huko na umenyamaza. I think you should talk out something. You should just talk out something. Hata kama ni kwa TikTok, post something on TikTok, ongelea, because umenyamaza and that inanieka kwa utata. Nashindwa like what's going on, who is talking the truth? Is it Angie B talking the truth? Is it Trish talking the truth? Na some of you najua mtasema Levyne, Levyne, achana nini, hapana. I can't take this thing that lightly. Sasa kwa hapa nikaa hivi eti na take things lightly, no. And I think what I'll do nimwambie kwamba msianze kuni blame, mwanze kusema sijui Levyne, hapana. Don't blame me. Don't blame me. And some of you najua mnaweza kuwa mmechukulia like this thing is not serious. This is a very serious matter, by the way. This is a very, very serious matter, by the way. So I'm waiting for Angie B. There's a video anasema kwamba nataka kudrop. Nataka kusikiza what kind of a video is that. Yaani anasema kuna ma evidences. I want to see those evidences. Ni evidences gani hizo? So guys, kindly advise me. Nitashukuru, advise me, nitashukuru sana. Nipatie an advice, nipatie tu an advice hapo hivyo. Hata kama kuja inbox ni ngumu, wewe niandikie tu hapo kwa YouTube, I'll read it na nitasoma. But meanwhile, Brighton, kuja online, ongea. Isipokuwa YouTube and ingia hata TikTok yako. Talk to me. Ama ikishindikana tuma video in my nini WhatsApp, because mi na try ku reach, I'm not reaching you. Saa sijui what's happening. Sijui what's happening. And if this matter goes on, I think hapa Hata wazazi itabidi waingilie, itakuwa a better thing. Because jambo likiwa gumu likitushinda, we just tunapewa wakubwa wetu tuongelee. Because so what I can say, Brighton, kindly kuja online, ongea something, tupatie mwangaza kidogo, because I'm in the dark, sijui which is which, who to believe, who not to believe. So guys, I saw ni kitu kizuri nikuja hapa hivi so that I can engage with you kidogo, niongee na nyinyi so that before I do what I'm planning to do, nisikie maoni yenu, nyinyi mniambie cha mtaniambia, so that the time I'll become to the kudecide cha nimeplan kufanya, nilikuwa nimesikia kutoka kwenu. So guys, I know you're my family, you're Trish's family, you're Auntie B's family, you're Brighton's family. Kindly advise me on what to do. Pattern advice. Yeah, because on my side I'm planning on something. I'm planning, so before I do it, it's better pia nisikize kutoka kwenu, nisikie nyinyi maoni yenu, mtanipatieni maoni yapi. So guys, me, I love you. I'll be back to the streets on a lotes. Wacha kwanza nimalize hii, and in which najua haita take long. Nitakuwa na nyinyi kwa streets kawaida, sanitization kama kawaida. Nimepata request mingi za loyalty tests. Kuna watu wana arrive from so nimepata many requests of the people wenye wana arrive from outside the country wanakuja airport. Na wame request for loyalty test ni wengi, na nikicount ni about 17 people wame request loyalty tests because wana meet wapenzi wao kwa airport. So I'm ready for them. Acha nimalize hii then nione vile nitarudi. Na guys, be ready because I'll bring you loyalty test from upande wote. I'll be traveling on different places kuleta loyalty test, so stay tuned. Na please subscribe to Levyne TV. I'm sorry kwamba nimeweka sana, sija uploadia anything, but narudi na nitawa uploadia. So stay tuned. Mjue kwamba anytime I'll be dropping a lot test kwenu so that mjue what's happening huku nje. So guys, thank you so much. Nawapenda, and please msikuwe judgmental that much. Take your time, hata kama mtu ameongea na ameongea hii, kwanza msikize, muone like which part ina make sense, which part ina make sense. So thank you so much guys, mimi nawapenda, nawapenda zaidi na nitazidi kuwapenda. For the haters, nawapenda pia, because kama si nyinyi pia singekuwa hapa. Mimi nawapenda. For the fans, nawapenda zaidi, na I'm hoping kwamba everything will be good, everything itakuwa poa na everything itakuwa fine. Yeah. So guys, I just need kuongea na nyinyi, that's why nikakuja hapa hivi, because you are my family and anything you talk ndo huwa na digest na ndo na take. That's why niko hapa hivi and I'm here because of you guys. So guys, Have a nice time, wacha tuone vitu zinaenda na I'll be here to update you. So guys, thank you so much.